Great vibe, what a good trending story kwa dada yetu Zuchu ambaye anazidi kuendelea, yani in a global way. Yani hakuna ambaye alitarajia kwamba Zuchu atafanya makubwa, kwa sababu imekuwa ni one of the biggest record ambayo anazidi kuiandika katika mziki wake na katika tasnia ya mziki wa Bongo Flava, yani baada ya kuweza kuwashtua yani majirani wa mbali sana, ambapo tunazungumzia yani Wahindu, yani tukianza na India kutoka from Mumbai, yani ukisikia Namaste, yani Nei Nei Pujal, basi unaambiwa nyimbo ya bidada Zuchu binti Zuhura, nyimbo ya Siji, #Siji. Of course imekuwa ni nyimbo ambayo imeweza kutrend kwenye TikTok challenge, lakini kumbe ilikuwa inazidi kupenetrate katika platform tofauti tofauti. Basi mambo yamekuwa ndivyo ambavyo alivyokuwa anatarajia, yani kiuhalisia Zuchu pengine hakutamani, lakini pia hakufikiria na hakudhani kabisa kwamba nyimbo hiyo itapenya mpaka India na itakuwa ni nyimbo pendwa, lakini sasa paka unaona kabisa kwamba kitu kimekubali. Kwa wale ambao wanazidi kufuatilia streams, lakini pia wanazidi kufuatilia shares za TikTok katika TikTok challenge ya nyimbo ya Siji, basi bila shaka ukweli huu wanaweza wakakubaliana na mimi. Lakini mpaka this time around, yani kumekuwa na feedback nzuri kutoka kwa bidada Zuchu baada ya nyimbo yake kuendelea kufanya vizuri na kwenda in a global way. Yani kama tuliweza kuona Diamond, sidhani kama alifikiria Komasava itakuwa ni nyimbo ambayo itakuwa ni hit in a worldwide, lakini mambo yameweza kukaa vizuri na mambo yameweza kukaa kwenye reli na hatimaye sasa hivi Komasava imekuwa pia ni nyimbo kali. Basi kwa bidada Zuchu naye pia ameamua kujibu mapigo kwa wale wanawake ambao pia wanafanya mziki wa Bongo Flava kwa nyimbo yake ya Siji, yani ukisikia Siendi, basi bila shaka hata kama nauli atapewa, lakini yeye haji. Imekuwa ni ngoma ambayo ni ngoma pendwa kwa Indian conversion.